Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Ostaz Juma na Musoma ametoa ushauri kwa ndoa ya Mwijaku na mkewe kwa kile alichodai kuwa mavazi ya mke wa Mwijaku sio mazuri na sio ya kimaadili na hata Mwenyezi Mungu hapendi the way mke wa Mwijaku anavyovaa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ostaz Juma ameposti video ambayo inamuonesha akiwa anazungumza kwa hisia sana, lakini pia akiwa kama anamuomba Mwijaku kuweza kuzungumza na mke wake ili aache kuvaa mavazi anayovaa alafu kupiga picha na kuweka mitandaoni. Kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Ostaz Juma ametumia maneno ya hekima na busara katika kueleza ujumbe wake huu kwa Mwijaku, nami nisiwe mwongeaji sana, niweze kukuacha umsikilize mwenyewe Ostaz Juma na Musoma kile alichozungumza mwanzo mwisho. Nikuombe baada ya kumsikiliza, subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupokea taarifa mbalimbali.
Mwijaku, rafiki yangu, ndugu yangu, Muislamu mwenzangu, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake ni mama zetu, lakini wanawake wakipenda kweli, wakiwa wanapenda kweli, basi chochote utakachomwambia atakusikiliza. Kama mkeo anakupenda, anakupenda kweli, mwambie muogope Allah katika mavazi, ajistiri na asijiposti picha ambazo yuko uchi. Wewe ni Muislamu na yeye ni Muislamu, na nawatakia maisha mazuri katika Uislamu, nawatakia maisha mazuri ya ndoa. Ibilisi hapo anaingia kati. Ibilisi anakuwa na control familia kama hii ambayo haimwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kusihi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ni ndugu yangu Muislamu, almuslimu akhul muslim, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakupenda rafiki yangu Mwijaku kwa Allah, kwa ajili ya Allah. Nakupenda, uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Allah. Mtii Allah, mheshimu Allah. Mwambie mkeo, kama unanipenda usivae bukta, kama unanipenda usivae, usibaki tumbo wazi, miguu wazi, kichwa wazi, mabega wazi. Kama unanipenda kweli, vaa mavazi ya heshima. Tutafute pesa, lakini tuwe na nidhamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaswali. Kwa hiyo unakuta mwanamke anayevaa hivi ni mara chache sana kufanya ibada. Hata yawezekana nyumba nzima inaweza kuwa isifanye ibada, kwa sababu kama kuna ibada, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inakataza mambo mabaya. Ukimwona mtu anaswali anafanya mambo mabaya, swala yake bado haijakamilika. Tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.